Kuhusu viongozi, Mungu anaonyesha kwa habari ya viongozi wastaafu
Concerning leaders, the retired leaders,
ambao wamemaliza awamu zao na mamlaka yao, hasa uongozi wa juu.
they are finished. It's the leaders at the top.
Mungu ameniletea chart kama draft ya box.
The Lord showed me a chart like a draft.
Alafu akawa ananiwekea kisoda, alafu anaacha nafasi, kisoda anaacha nafasi, kisoda anaacha nafasi.
He put a bottle top, you leave a gap, bottle top and
Na mimi nimeandika hivyo hivyo hapa. Maono kwa njia ya draft na awamu.
a vision the Lord draft
Unaona? Awamu, na nimeandika kwa kalamu nyekundu.
in face.
Awamu ya kwanza mtawala hayupo.
First phase, the ruler is not there.
Awamu ya pili yupo.
Second phase, the ruler is there.
Awamu ya tatu hayupo.
Third phase, the ruler is not there.
Awamu ya nne yupo.
Fourth phase, the ruler is there.
Awamu ya tano hayupo.
Fifth phase, the ruler is not there.
Awamu ya sita yupo.
The sixth phase, the ruler is there.
Ndo draft aliyonionyesha Mungu.
As the draft the Lord showed me.
Lakini awamu ya pili
In the second phase,
kuna changamoto ya kiafya
there is a health challenge.
ambayo inatakiwa kuomba kama familia sana, kwa sababu hii changamoto inaweza ikapelekea hali ya hatari sana na kuleta huzuni na machozi kwenye hiyo familia.
You have to praise family a lot because this challenge can lead to dangerous situation, cause sadness and tears in that family.
Na prayer point ya familia ya hii awamu ya pili ambayo ipo
The prayer point of the family of the second phase
ni kupambana kuvunja roho ya mauti, sababu nimeona mauti inazingira.
is to fight to break spirit of death. I see the death surrounding, the disease and death.
Kuna ugonjwa lakini kuna mauti. Kwa ni kupambana kuomba juu ya roho ya mauti ya kiongozi wa awamu ya pili.
Is to fight, to pray against the spirit of death of the leader in the second phase.
Kiongozi wa awamu ya tatu hayupo, lakini awamu ya nne ambayo ipo, nimeandika hapa, kuna mashambulizi ya kiafya
Fourth phase, there is a health attack.
ambayo inaweza ikawa shambulizi kubwa sana
To a very big attack.
la kumpelekea kuanza kupoteza kama kumbukumbu fulani,
And loss consciousness.
kwa sababu ni attack, ni mashambulizi,
Because of attack, it can lead to memory loss.
mashambulizi. Na itakapofika mwezi wa 3, wa 4, wa 5,
But it's March, April.
tutaombea sana hii awamu ya 4,
We pray for this fourth phase.
sababu ndo kipindi cha mashambulizi sana.
As will be the duration of attacks.
Wa 4, wa 5, wa 6 mpaka wa 7,
May to July.
wa 8 mwishoni, hicho kipindi kitakuwa miezi kama 4.
August was end. Like 4 months.
Natakiwa wale wenye hiyo familia waingie kwenye maombi sana, kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 7, wa 8, maombi.
The family has to pray a lot. Prayers.
Na mimi natamka afya kwa hao watu
I declare health to those people,
na Mungu awasaidie.
and may the Lord help them.
Awamu ya 5 haipo,
The fifth phase is not there.
awamu ya 6 iliyopo.
The sixth phase that is existing.
Hii awamu ya 6 itakutana na misukosuko kwenye uongozi wake.
The sixth phase. There'll be a lot of troublings in the leadership.
24, 25.
2024, 25.
Misukosuko. Misukosuko.
A lot of turmoil,
Kutikiswa.
being shaken.
Na huyu ndo anasimama kama ule mnyama aliyevaa vazi,
It represents the animal putting a cloth, a green cloth,
aliyevaa vazi la kijani. Misukosuko
turmoil.
ndani ya watu wake hao hao, kumpa stress. Hii misukosuko kama asipoweza kuicontrol na kupata watumishi wa Mungu wa kuomba, inaweza ikampelekea kupata shida ya kama attack, kama depression,
If one control that turmoil, you get the servants of God to pray. Can lead to have an attack or depression.
sababu atakuwa ni misukosuko, atapitia misukosuko mwezi huu 2024 hii, katikati hapo kwenda 25 na 25 yenyewe.
Go through a lot of turmoils,
Misukosuko, shaking, ona shaking kubwa sana. Kwa hiyo anatakiwa awe na moyo mkuu na kulinda sana moyo wake kuliko
a lot of turmoil. Have to great heart and guard her heart
mambo yatakayokuwa yanaendelea kwenye awamu yake.
more than the things that will be happening in our face.
Akiconcentrate na akawaza juu ya hayo mambo, Na akawaza nifanyeje na vitu kama hivyo, nifanye hivi, nifanye hivi.
We concentrate I think of this, do this and that.
Akatumia nguvu yake sana kuwaza solution.
Use their strength to think for solution to the problem of attack
Anaweza akapata shida ya attack kama depression fulani. Kwa hiyo inaweza ikapelekea afya yake kuteteleka.
or get depression. The health might be weak.
Na 25 akakosa nguvu kubwa sana ya kukimbizana na hali ya kutafuta uongozi wake mwingine.
25 felt lack energy to run.
Lakini kuna kama basi. Amen. Hallelujah. Amen. Hiyo sasa kwa sababu ni awamu ya 6 naishia hapo tu.
This is face, I should end there.
Naomba nisiendelee sana. Awamu ya 6 itiini mamlaka iliyopo. Basi Mungu awabariki. Tumemaliza awamu ya 6 na tumemaliza unabii wa nchi. Mengine siongei leo.